JACKO TV.
Yes, good my people, it's your boy Faris all the way from Dubai. E bana, kama kawaida yetu, hii ni Wako Jacko Podcast. Tumekutana tena kwa siku nyingine, niko na wadau wangu hapa. Katika kipindi chetu cha leo, mada ni kuhusiana na the way wafanyabiashara wanaokuja Dubai kuchukua spare vipuri vya magari, ni changamoto gani wanazopitia, pamoja na lifestyle la Dubai.
Yeah.
Utakwenda kujua kupitia kipindi chetu cha leo cha Wako
Yeah.
That's why, that's why.
Jacko Podcast. Leo niko na bwana Kailani hapa, ni mdau wa vipuri vya magari.
Wagwan, wagwan, wagwan.
Niko na Wako Jacko mwenyewe pale.
GG.
Ya, niko na mwingine ndugu yangu tena NBA, kwenda kumuita Daddy Off all the way from Zanzibar.
Yeah, yeah, kabisa. Yeah.
Pia tuko naye leo hapa katika kipindi chetu. E bana, mambo vipi ndugu zangu?
Mambo ni yechu yechu, mambo ni fresh.
Poa
Unyamwezi wa kutosha kabisa.
Ya, naona mmepoa sana.
Yeah.
kabisa, washindi.
E bana, mimi nataka kujua ni kwanza kuhusiana na swala la safari nzima ya kuja kutoka Tanzania kuja Dubai, maandalizi nini, huwa mnajipanga vipi au mnakuwa mnajiandaaje kwanza kwamba mnaenda Dubai kuchukua kitu fulani na fulani, au mshakuja Dubai tu ndio mnajua bana nitachukua hichi na hichi, au mnakuwa mmeshaandaa kwamba naenda Dubai kufanya hichi na hichi? Nianze na bwana Wako Jacko hapo.
Especially kwa upande wangu, si unajua tena hii kazi tumeifanya kwa muda mrefu ya.
Ndio,
Kwa hiyo obvious tunapokuwa tunatoka kule tunakuwa tunafahamu kabisa tunakuja kufanya nini na tunakuja kuchukua vitu vya namna gani.
ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa upande wangu iko okay, iko sawa. Mi nafikiri haina changamoto wala shida yoyote inayoweza kuipata. Obvious na uzoefu wa muda mrefu kama unavyojua, yani kama unavyojua Wako Jacko Spare Parts. We here we every day tuna shine like a dara. Yeah.
Yeah.
OG.
Ya, ni safi sana, nimefurahi kusikia hiyo. Vipi ndugu yangu hapo NBA?
Zungumzia swala la spare hizi za magari kiupande wangu mimi it is very very good job, sababu kama tutavyosema kwa sisi ambao tunatoka Zanzibar tunakuja mpaka huku tukiangalia almost 1.7 mpaka wamefika wameketi kabisa, unaangalia mambo mengine, yani kiupande wa Zanzibar si better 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 better.
Yeah.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Ya, na vipi competition ya biashara kwa upande wa Zanzibar na Dar es Salaam, bei ni sawa au kwa sababu huku mnanunua kwenye maduka same, nafikiri hata bei mnazonunua ni same. Vipi kwa upande wenu kwa uuzaji wenu huko, bei zinakuwa ni sawa kati ya Zanzibar na Tanzania?
Yeah, narudia tena nikisema kiupande wangu mimi kwa Zanzibar biashara inakuwa ni nzuri sana more than Dar es Salaam, lakini sijui kiupande wa ndugu zangu wa Dar es Salaam, lakini kuhusu Zanzibar biashara ni mzunguko mzuri na tunashukuru mambo yanaenda vizuri sana. Sasa ukiangalia hata price huku tunachukua vizuri, tunapeleka nyumbani vizuri, lakini ukiangalia kiupande wa Dar es Salaam na Zanzibar kuja huku Dubai kununua inakuwa same price, lakini kwenye mauzo ya Tanzania inakuwa different, Zanzibar and Tanganyika. Umeelewa hapo?
Kwa upande wako hapo hapo ndugu yangu Zanzibari, vipi katika swala la kupokea mzigo bandarini?
Yeah. Upande kwa Zanzibar ni changamoto, sababu mzigo unaweza ukafika hata baada ya wiki 2, lakini pale kupakua mzigo kutoa kabisa, nikisema kupakua maana yake yani kutoa mzigo kwenye container.
Ndio, ndio.
Unaweza pale anza akasema sijui yani container hii ambalo container spare iko pembeni, ije container sijui ya mchele sijui ya nini, yani changamoto kiupande wa Zanzibar, unaweza ukateka hata 2 weeks au one week unaweza ukateka hivi, lakini
Ah, sawa bwana, ndugu yangu Wako Jacko, kuna swali moja nataka kujua kutoka kwako.
Yeah.
Nasikia kuna muda inatokeaga container linakuwa linapelekwa bandarini pia linarudishwa hapa kwa sababu ya maybe uzito unakuwa umezidi, alafu pia maybe labda inakuwa kuna oil inavuja nasikia.
Yeah. Yeah.
Vipi kutokea hiyo?
Hiyo changamoto zinatukuta mara kwa mara kwa sababu ndo tupo kwenye hii job. Kwa hiyo situation kama hiyo ni inatokea, lakini kama utakuwa unajua nini unachofanya ama nini kinachofanyika, changamoto unaweza ukaiescape kwa namna moja au nyingine, lakini ni changamoto ambazo zinatokea na kwa system ambayo imewekwa kwa sasa hivi kidogo ime specialize zaidi, imefanya kuwa rahisi kwa sababu sasa hivi tunapo share container before ya ku load, yani ya kupack mzigo kwenye container, unapofikisha eneo la husika kupakia na unapaswa kuwa ushapima mzigo wako ujue ni kg ngapi ama kilo ngapi.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo zikichukuliwa risiti za wale ambao wanapakia kwenye hilo container, almost inajulikana total ya kg. Kwa hiyo inakuwa ni easy kutoweza kupata hiyo changamoto ya container kuzidi, labda tu itokee bahati mbaya kwenye kuvuja, na ikivuja almost kuna storage pale, percent lazima ukatwe pale, muhimu. Kwa hiyo lazima uwe makini kwenye jambo ambalo unalolifanya.
That's right.
Yeah.
Yeah.
Nimepokea message hapa kutoka kwa mdau yuko live anafuatilia, anauliza kwamba ikitokea kwamba umekuja umechukua mzigo alafu ukafikisha Tanzania ukakuta mzigo una hitilafu kidogo, vipi katika upande wa return?
Yeah. Ndio. Yeah.
Mna return oga, mnarudisha mzigo ama ndo inakuwa imetoka hiyo ni hasara kwako?
Sasa kwa hivyo ni inakuwa iko tofauti tofauti, ina depend na muhusika ambaye anafanya hiyo biashara. Lakini ukinunua bidhaa kutoka Wako Jako Spare Part in Town, yani hakikisha kuwa na imani, hakuna changamoto ambayo itakayoweza kutokea, kwa sababu ikitokea changamoto Wako Jako Spare tuna solve hilo tatizo. Kwa hiyo mi nafikiri kama itakuwa na changamoto ambayo tunaweza tukaisolve, tunaisolve.
Kabisa.
Lakini kama itakuwa imetokea changamoto ambayo ni ya jambo ni kubwa zaidi, basi tunapaswa kushare. Kwa hiyo iko hivyo, tunaishi nayo.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, hapa pembeni niko na ndugu yangu Kailani, huyu ni mdau pia na yeye yuko hapa Dubai.
Naam, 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 naam. Yeah.
Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo ni fresh kabisa, naomba nisaidie.
Ya, vipi wewe kwa upande wako katika kazi zako hapa Dubai za vipuri vya magari, wewe ni mfanyabiashara ama wewe ni msambazaji wa vipuri vya magari kutoka Dubai kwenda Tanzania?
Kinamna fulani hivi naweza nikasema mimi ni winga kimataifa.
Ndio.
Naam. Sisi tunapokea oda kutoka kwa wadau mbalimbali kutoka Tanzania, East Africa nzima kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunakuwa tuna website na website zetu tunakuwa tunapost vitu tofauti tofauti, kuna Kristani, kuna spare za magari, kuna laptops, kuna simu, kuna nguo, yani vitu ni mbalimbali.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya, kwa mfano labda mteja kanitumia message, bwana, nikipenda kitu fulani kutoka kwenu, sitamwambia bwana hicho kitu kinauza shilingi kadhaa kwa bei ya huku.
Ndio. Ndio.
Pia tutakwambia kuhusu usafiri wake, utachagua upande usafirishe kwa aidha kwa meli au kwa ndege kama unataka uharaka wako.
Sawa sawa.
Akiniambia bwana, mimi nataka kwa ndege, nitampa bei yake, kwa sababu kwa ndege anasafirisha kwa kilograms, kilo moja shilingi kadhaa, mzigo unakuja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mzigo kama una kilo kadhaa, utakuwa na haraka, utakuta wewe mwenyewe mteja ataangalia, kwa muda huu sina kiasi hichi, acha nisafirishe kwa meli ambayo itanichukua mwezi mzima kwa bei nafuu.
Sawa sawa.
Ndio kufanya. Naam.
Bana, watazamaji wetu wako Jaco TV, hii ni Wako Jako Podcast, mimi mtangazaji wako Faris.
TV is online TV,